Mchezaji wa klabu ya Manchester United ambaye ametimkia kwenye klabu ya Trabzonspor ya pale nchini Uturuki kwa mkopo wa mwaka mmoja ambaye anafahamika kama Andre Onana amefanikiwa kucheza mchezo wake wa kwanza katika klabu hiyo, na kubwa zaidi ambalo limeweza kushtua watu wengi ni kuona kwamba Onana ameweza kucheza mchezo huo na kuweza kufanya kitu kikubwa ambacho kimeweza kuvutia watu wengi katika mchezo huo, ambapo katika mchezo huo Onana aliweza kucheza na kuweza kupigiwa mashuti 29 katika lango lake, ambapo mashuti kati ya hayo 29 aliweza kufanya saves 8, huku save 4 zikiwa ni zile save ambazo ni za kudive, yani kuruka hewani akiwa amezifanya, huku akiweza kufanya recoveries mara 15. Kwa hiyo hiyo imeweza kuonyesha kwamba ni performance ya hali ya juu kweli kweli kwa mchezaji ambaye anacheza katika eneo la goalkeeping kufanya katika mchezo mmoja, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Licha ya kuwa timu yake ilipoteza, lakini yeye ameweza kusifika kwa kufanya hivyo, na watu wengi wameacha kumlaumu zaidi yeye na kuweza kutazama aina ya timu ambayo alikuwa akicheza nayo, timu ya Fenerbahce ambayo ni timu kubwa sana pale katika nchi ya Uturuki, na kuweza kuona Onana ameweza kuwa na performance ya hali ya juu katika mchezo wake wa kwanza. Lakini wakati Onana akiweza kuwa na performance hiyo katika mchezo huo, timu yake ya Manchester United yenyewe iliweza kupoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya klabu ya Manchester City. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo watu wengi waliibua mjadala kuona kwamba ni kwa nini kocha anamuacha mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya angalau sio kwa 100% lakini hata kwa 50%, 60% kuweza kuzuia magoli mengi na kuweza kung'ang'ania kuwa na mchezaji ama goalkeeper ambaye anashika nambari 2 ambaye muda mwingi amekuwa hafanyi vizuri kama vile ambavyo hata Onana anafanya. Kwa hiyo watu wengi wameona kama ni bora angeanza hata basi kumtumia yule mchezaji mpya ama kipa mpya Senne Lammens ambaye ameweza kuja walau kwenye mchezo huu wa kwanza, ili walau kuweza kupunguza hiyo gazba ambayo imeweza kuwakuta timu ya Manchester United, kulikoni kwenda kumtumia goalkeeper yule yule na kuendelea kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikizungumzwa zaidi na watu wengi kuona kwamba bado Onana ni msaada na inawezekana wachezaji wengi wakawa wanapitia wakati mgumu zaidi pindi tu wanapojiunga na Manchester United, lakini wakiwa kwenye sehemu nyingine wanaonekana kuwa ni wachezaji bora zaidi. Wakatolea mfano zaidi, watu wakaenda mbali, wakatoa mfano wa Antony, wakatoa mfano wa Marcus Rashford ambaye katika mchezo wa Barcelona pia ambao ilishinda bao 6 aliweza kutoa assist, na pia wachezaji wengine kama kina Jadon Sancho ambao wakienda kwenye timu nyingine wanafanya vizuri, lakini Garnacho pia ambaye katika mchezo wa Chelsea pia aliweza kusababisha goli. Kwa hiyo hiyo inazidi kuonyesha kwamba Manchester United huenda sio sehemu sahihi kwa wachezaji wengi sana, kulingana na kile ambacho pindi wanapotoka kwenye vilabu vyao na performance nzuri na viwango vizuri, wakifika pale wanaenda kushuka kiviwango na kuonekana kama ni wachezaji wa kawaida sana.